If you are born again, and if you are not born again, if you must succeed in this life,
Zarafa. Kama umeokoka na kama hujaokoka, ili ufanikiwe katika maisha haya unahitaji nguvu ya ziada.
you need extra powers. Hallelujah.
Haleluya!
Why is it that members of parliament,
Inakuwaje wale ambao ni wabunge, marais,
presidents, those who are not born again, they are joining Freemasonries.
wale ambao hawajaokoka wanajiunga na mafreemason,
They are joining the devil.
wanajiunga na ushetani?
Because in this life,
Kwa sababu katika maisha haya,
if you must overcome, if you must travel to nations,
ili uwe mshindi, ili usafiri kwenda kwenye mataifa mbalimbali,
if you must fly to nations,
ili uweze kupaa kwenda kwenye mataifa mengine, unahitaji nguvu ya ziada ili kusaidie popote unapokwenda.
you need an extra power to back you wherever you go. May God back you wherever you go.
Mungu akutie nguvu popote unapoenda.
I'm saying may God back you wherever you go.
Mungu akutie nguvu popote unapoenda, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May your village be known by the name of your family.
Kijiji chako lijulikane kwa jina la familia yako.
I'm saying where your church is now,
Kanisa lako lilipo sasa,
may the name of your church
jina la lile kanisa
be so big than the supermarket around you.
liwe ni kuu kuliko masoko yote yanayozunguka.
Are you getting what I'm saying?
Unanielewa ninachosema?
May where you stay have a big name
Popote unapokaa kuwe na jina kubwa,
than any other area.
ili maeneo mengine yote
When I'm flying from Kenya,
wanapotokea Kenya
I Google your name.
wakianza kuingiza jina lako mtandao,
We found you on the internet.
oh, tukukute kwenye internet,
We find your church on the internet.
tulikute kanisa lako kwenye internet,
We will find your business in the internet.
tuikute biashara yako kwenye mtandao.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you must have a backup from heaven.
Kwa sababu na nguvu inakusaidia kutoka mbinguni.
If you must succeed in this life,
Ili ufanikiwe katika maisha haya, lazima uwe na nguvu inayokuwezesha, nguvu ya kiungu.
you must have a backup and a divine backup. I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, ukikutana na Freemason
When you meet a Freemason, may they bow because of the environment you are carrying.
wapige magoti kwa nguvu uliyobeba ndani yako.
When you meet a witch doctor, may they run away because of the presence you carry.
Ukikutana na waganga wa kienyeji wakimbie kwa nguvu ulionayo, kwa sababu ya uwepo uliobeba.
Because if you must overcome,
Kwa sababu ili uwe mshindi
you must have a presence.
lazima uwe na uwepo wa Mungu.
I'm saying you must have a presence.
Lazima uwe na uwepo wa Mungu.
You must have a presence.
Lazima uwe na uwepo wa Mungu.
The presence I'm talking about is when you're flying with an aeroplane
Uwepo ninaozungumzia, unapopaa na ndege angani
and the aeroplane falls down,
na ile ndege inapoanguka chini,
the presence takes you from the plane.
uwepo unakutoa kwenye ile ndege.
This is too heavy for somebody.
Oh, hii ni nzito sana kwa mtu mmoja.
You have a power that you can project.
Unakuwa na nguvu, unaweza ukazalisha kitu fulani. Haleluya.
You have power that you can speak right here
Unakuwa na nguvu, unaweza ukaongea hapa
and you affect somebody in India.
na unaomba na mtu kule India.
We are powerful than witch doctor.
Sisi tuna nguvu kuliko waganga wa kienyeji.
Are you getting what I'm saying?
Je, unaelewa ninachokwambia?
We have ability than the government.
Tunao uwezo zaidi ya serikali.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu,
If you live in a place
unapoishi mahali popote,
where there are thieves,
mahali ambapo kuna uwizi, kuna malaya, uwepo wako tu pekee
there are prostitutes, your presence alone arrest the demonic spirits.
ukamate zile roho zinazotanda eneo unapoishi.
Hallelujah.
Haleluya!
As a man of God, you have to be in that realm
Kama mtu wa Mungu lazima uwe kwenye mazingira haya katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And that's why I began by saying,
Na ndio maana nilianza kwa kusema
you will receive power
nanyi mtapokea nguvu
when the Holy Spirit has come upon you,
Roho Mungu atakapokuja juu yenu,
and you will be my witnesses in Jerusalem, in Judea and Samaria, and to the ends of the earth.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea na Samaria na miisho ya nchi.
Now the Bible begins by saying Jerusalem.
Sasa Biblia inaanza kwa kusema Yerusalemu,
If you must go to nations,
ili uende kwenye mataifa kule,
you must You're passing through.
Oh, hayo ni majira ambayo unayapitia,
Because God is about to elevate you.
kwa sababu Mungu anakwenda kukuinua.
Hallelujah.
Haleluya!
I know I'm talking to pastors.
Ninajua naongea na wachungaji, naongea na maaskofu, naongea na watumishi wakuu wa Mungu.
I'm talking to bishops. I'm talking to great men of God. A season is coming that we will not invite
Msimu unakuja, hautamkaribisha tu,
members of parliament
hautamkaribisha mbunge tu
to contribute for us
ili aweze kutuchangia,
to build our churches.
ili tuweze kujenga makanisa.
A season is coming that we will not beg our governors
Msimu unakuja, hautaomba serikali
to come and invest in our churches.
ije iweze kuwekeza kwenye makanisa.
A season is coming that the church will be building itself.
Msimu unakuja, kanisa litajijenga lenyewe.
Hallelujah.
Haleluya!
When you need 200 million,
Unapohitaji shilingi milioni 2,
200 million,
unapohitaji milioni 200,
only two leaders in the church,
ni viongozi wa watu wawili tu ndani ya kanisa lako watasimama na kusema hilo tumeshalimaliza.
they will stand up and say, we have taken care of it. It is a season for you to see what people don't see.
Ni msimu kwa ajili yako kuona vile ambavyo watu hawavioni.
I decree over your life, a season is coming.
Ninatangaza juu ya maisha yako, msimu na majira yanakuja, hautaomba pesa.
We will not beg for money. A season is coming.
Msimu unakuja, hautaomba uponyaji.
We will not beg for healing. A season is coming.
Msimu unakuja, hautaomba vitu.
We will not beg for peace. We will carry our atmosphere.
Oh, tutabeba ule uwepo wa Mungu,
I am saying we will carry our atmosphere.
tutabeba ule uwepo wa Mungu.
I know some of us, we already have the atmosphere.
Ninajua baadhi yetu tayari mna huo uwepo, popote na tutabadilisha matokeo.
Wherever we go, we cause changes. Hallelujah.
Haleluya!
When I was 20 years, that's around 20 something years ago.
Nilipokuwa na miaka 20, zaidi ya miaka 20 iliyopita, nilipokuwa na miaka 20
When I was 20 years, I was taught the word.
niliambiwa neno,
And I was told God can bless.
niliambiwa Mungu akubariki.
And I'm coming from the poorest family.
Ninatokea katika familia maskini.
I know many pastors say so.
Wachungaji wengi huwa wanasema
But this is my testimony.
huu ni ushuhuda wangu.
When I was growing up,
Nilipokuwa nakuwa, Boniface, nisaidie betri tafadhali. Alipokuwa akikua,
we used to take what we call busa. I don't know if it is here, it is alcohol.
walikuwa wanakunywa kilevi, pombe katika shule ya msingi.
In primary school, when I come for lunch, when I used to go back home,
Alipokuwa akila chakula cha mchana na kurudi nyumbani,
I used to drink busa. It looks like porridge,
ilikuwa ni kama mbege uji,
but it is an alcohol.
lakini ni kilevi.
But when I reached 20 years,
Lakini baada ya ile miaka 20 akampokea Yesu.
I received Jesus. And my pastor told me, God can bless.
Mchungaji wake akamwambia
God can bless.
nenda kachukua nafasi.
God can bless you. My pastor told me, God can bless you.
Akamwambia Mungu anaweza kubariki.
I said, if he can bless, I can fly to nations.
Akamwambia kama anaweza kunibariki, naweza nikasafiri kwa mataifa.
If this God can bless, nations have opened for me.
Kama huyu Mungu anaweza kubariki, mataifa yamefunguka kwa ajili yako.
I didn't have passport.
Na passport, sina passport.
I didn't have passport.
Hakuwa na pasipoti,
I didn't have a good English.
hakuwa na Kiingereza kizuri,
I couldn't speak English for 2 minutes.
alikuwa hawezi kuongea Kiingereza hata kwa dakika 2.
But the Bible told me that God can bless.
Lakini Biblia inasema Mungu anaweza kubariki,
Because I did not go to school well.
kwa sababu hakuenda shule ilivyopaswa.
I just educated myself.
Alijisomesha yeye mwenyewe.
What I'm telling you, where you're coming from should not dictate where you're going.
Kila ninachokwambia, popote unapotokea, kisiamue kule unakoenda.
Your yesterday, it is not your tomorrow.
Jana yako sio kesho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Today you may not know English,
Leo unaweza ukawa hauna kabisa,
but tomorrow God is with you.
lakini kesho Mungu yuko pamoja nawe, nanyi mtapokea nguvu
But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Roho wa Mungu anapokujia.
When you receive the Holy
Akasimama, akaangalia kamera, akaangalia kamera, hakukuwa na kamera, hakukuwa na kamera.
And I looked at the camera. And there was no camera. There was no camera. But I stood as if there was a camera.
Alisimama kana kwamba kuna kamera mbele, akasema, mataifa ninawachia, mataifa nawachia, Amerika nakuja, Tanzania nakuja, South Africa nakuja.
And I said, nations are coming. Nations are coming. America, I'm coming. Tanzania, I'm coming. South Africa, I'm coming. There was no television.
Hakukuwa na television, lakini neno la Mungu linaniambia mataifa yatakuja.
But the word of God told me nations will come. I'm here to tell you, you can be
Niko hapa kukuambia unaweza kuwa chochote unachotaka.
kuwa whatever you want. If you want to be a failure, you can be a failure.
Kama unataka kushindwa, unaweza kushindwa.
If you want to be a great man, you can be a great man.
Ukitaka kuwa mtu mkubwa, unaweza kuwa mtu mkubwa.
The Spirit of God is in you.
Roho wa Bwana yuko ndani yako.
I am saying the Spirit of God is in you.
Nasema Roho wa Bwana yuko ndani yako.
The Spirit of God is in you.
Roho wa Bwana yuko ndani yako.
You are greater.
Wewe ni mkuu.
You are not a village preacher.
Wewe sio mhubiri wa kijijini tu.
I'm saying you are not a village preacher.
Wewe sio mhubiri wa kijijini tu.
You are not a village preacher.
Wewe sio mhubiri wa kijijini peke yake.
You are not a village preacher.
Wewe sio mhubiri wa kijijini peke yake.
You are bigger than Tanzania.
Wewe ni mkuu kuliko Tanzania.
Hallelujah. You are bigger than Tanzania.
Haleluya. Wewe ni zaidi ya Tanzania.
Nations are waiting for you.
Mataifa yanakusubiria.
China is waiting for you.
Oh, China zinakusubiria.
South Africa is waiting for you.
South Africa inakusubiria.
Hallelujah. You may not know English, but South Africa is waiting for you.
Haleluya. Unaweza ukawa hujui Kiingereza, lakini South Africa inakusubiria.
Come on, somebody.
Haleluya, mtoto wangu.
You are not a village preacher.
Wewe sio mhubiri wa kijijini pekee, una Roho wa Mungu ndani yako.
You have the Spirit of God. And the Bible says,
Na Biblia inasema
from the days of John the Baptist
toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa,
until today, the violent take it by force.
ufalme unachukuliwa kwa nguvu.
I'm saying from the days of John the Baptist until today, the violent take it by force.
Toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo, wanaoteka ni wale wenye nguvu.
This is not a season. It's not a season of praying like this.
Huu sio msimu ya kuomba maombi ya aina hii.
Father, you want to bless me in the car?
Baba, ukitaka kunibariki na gari, nibariki.
Please bless me. It is a season of praying.
Sio msimu wa kuomba.
If you want to heal me,
Ukitaka kuniponya,
do your will.
mapenzi yako yatimie.
No.
Hapana.
This is the time of saying.
Haya ni majira ya kusema.
The Bible says, I am the head, I am not the tail.
Biblia inasema mimi ni kichwa, sio mkia.
Car, where are you?
Gari, uko wapi?
Locate me.
Oh, unanisikia?
The Bible says, those who dwell in Zion
Biblia inasema wale watakaokuwa Sayuni hawatasema mimi naumwa, mimi nina mgonjwa.
shall not say, I am sick. I am sick. Hallelujah.
Haleluya!
This is the time of taking your health
Haya ni majira ya kuchukua afya yako kwa nguvu.
by force. I'm saying by force.
Nasema kwa nguvu, nasema kwa nguvu, kwa nguvu.
I'm saying by force. I'm saying by force. This is the season of taking nations by force.
Haya ni majira ya kuchukua mataifa kwa nguvu.
If you don't know, the devil is taking territories.
Kama haujui, shetani na enzi yake anachukua enzi za watu.
He's taking territories. Hallelujah.
Haleluya!
The enemy is taking territories.
Adui anachukua vya kwetu.
We cannot allow the devil.
Hatutamruhusu shetani, hatutakaa chini na kusema oh, ni mapenzi yako tu Baba kuchukua au.
We cannot sit down and say, it is your will to take my member. And there is this scripture that people say,
Na hiki ndicho watu wengi wanasema.
Job said it at
Ayubu alisema hivi
is waiting for the manifestation of the sons of God.
unangoja kwa udhihirisho wa wana wa Mungu.
And the Bible says, those who are led by the Spirit,
Na Biblia inasema wale wanaongozwa na Roho Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
they are the sons of God. Now, it means we have sons of God who does not know they are sons.
Inamaanisha tuna wana wa Mungu ambao hawamjui Mungu.
They have servant mentality.
Kuna fikra za mtu fulani.
Ya kutumika. They have servant mentality.
Oh, wana fikra za utumwa.
My God is my father.
Oh, Bwana ni baba yangu, yeye ni mfalme, yeye.
He is my king. He is my king. The Bible says we are seated with Christ Jesus in the heavenly places.
Biblia inasema tumeketishwa na Kristo Yesu mahali pa juu.
What are we doing in the heavenly places?
Tunafanya nini kule juu?
We are ruling with Jesus.
Tunatawala na Yesu.
I'm saying we are ruling with Jesus.
Nasema tunatawala na Yesu.
We are above sickness.
Oh, juu ya magonjwa, juu ya umaskini, kama watumishi wa Mungu, wewe ni balozi wa Kristo.
We are above poverty. As a minister of God, you are an ambassador of Jesus. I know you know this.
Ninajua unalifahamu hili.
An ambassador of God,
Balozi anayemwakilisha Mungu
they represent God on heaven.
anamwakilisha Mungu wa mbinguni hapa duniani.
Kenyan ambassador in Tanzania,
Balozi wa Kenya hapa Tanzania
he's living in Kenya, but he is in Tanzania.
anaishi Kenya lakini yuko Tanzania.
The same to Tanzania.
Ndivyo ilivyo Tanzania pia.
The ambassador of Tanzania in our nation, Kenya,
Kuna mabalozi wa Tanzania kule nchi ya Kenya
they are living in Tanzania, but they are no, they are living in Kenya, sorry, but they are in Tanzania.
wanaishi Tanzania, wanaishi Kenya lakini wako Tanzania.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
The Bible says from Matthew 10,
Biblia inasema Mathayo sura ya 10
when you read from verse 7,
kuanzia mstari wa 6-7.
the Bible says, as you go, preach, saying,
Biblia inasema mnapoenda hubirini, ponya, mkisema ufalme wa Mungu umekaribia.
the kingdom of God is at hand. You are the representative of heaven.
Wewe ni mwakilishi wa mbinguni popote unapoenda, unawakilisha mbingu, unawakilisha popote unapoenda, popote unapoenda Yesu yuko pale.
Wherever you go, heaven is represented. I'm saying wherever you go, wherever you go, Jesus is there. Wherever you go, the heavens is there.
Popote unapoenda mbingu ziko pale.
Wherever you go, God is there.
Mbingu popote unapoenda Mungu yuko pale.
You are representing heaven. You shall receive power after you receive Jesus through the Holy Spirit.
Mtapokea nguvu mkimpokea Yesu kupitia Roho Mtakatifu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
You will not fail this season.
Hautafeli katika msimu.
They have laughed at you is enough. They have laughed. They have laughed.
Wamekucheka, wamekucheka, ninasema imetosha.
I am saying it is enough. You are looking like a failure.
Unaangalia makosa yako,
Lakini, but from now, the presence of God is with you.
lakini sasa uwepo wa Mungu uko juu yako leo.
I'm saying the presence of God is with you.
Uwepo wa Mungu uko juu yako.
You are not a beggar.
Wewe sio ombaomba, wewe sio ombaomba.
You are not a beggar. I am talking to a pastor.
Naongea na wachungaji, naongea na maaskofu, ya wale ambao wako karibu kukata tamaa.
I am talking to a bishop that is almost giving up. I'm here to tell you, God is with you.
Niko hapa kukuambia Mungu yuko ndani yako, Mungu yuko na wewe, atakupeleka kwenye mataifa.
God is with you. He will take you to nations. Great people will come to your church.
Watu wakubwa watakuja kanisani kwako, matajiri watakuja kanisani kwako, walimu watakuja kanisani kwako, watu wakubwa watakuja kanisani kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Doctors will come to your church. Teachers will come to your church. Wealthy people will come to your church. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
When the Spirit of God is in you,
Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako,
let's change this nation upside down.
tulibadilishe taifa hili liwe la geuka.
Whenever my nation is in trouble,
Popote ambapo taifa langu limekuwa kwenye shida,
I don't blame the president.
simlaumu rais.
All of you know what our nation has been passing through.
Wengi mnajua taifa letu limekuwa likienda mabaya, simlaumu rais.
I don't blame the president. As much as they can be used by other powers,
Kama wanaweza kuwa wanatumia na nguvu zingine,
I blame myself.
ninajilaumu mwenyewe.
Because the Bible says Moses carried an atmosphere.
Biblia inasema Musa Alibeba ule uwepo,
And we are the leaders of our nation.
na sisi ni viongozi wa taifa letu.
We can speak words, and when our words has power,
Tutaweza kusema neno na maneno yetu yana nguvu,
can change our nation.
yanaweza kubadilisha.
So the Bible says, in the beginning, God created man in his image.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, na kabla ya hapo Biblia inasema Mungu akasema kukawa na nuru.
And before that, the Bible says, God said, and there was light. God said, and there was separation of water and dry land.
Mungu akasema maji na nchi kavu vikajitenga.
God said, when you have the Spirit of God, the Spirit of God empowers your words.
Mungu alisema unapokuwa na Roho wa Mungu ndani yako, Roho wa Mungu ndani yako na nguvu ya maneno yako, ukiwa na Roho ndani yako, Roho wa Mungu anayatia nguvu maneno yako.
When you have the Spirit of God, the Spirit of God empowers your words. May you start speaking things in your atmosphere.
Anza kuongea vitu katika uwepo wa Mungu.
If your children are getting sick every now and then,
Wanao wanapokuwa na magonjwa kila wakati, jiambie
tell yourself, greater is he
mkuu aliyeko ndani yako kuliko aliye ulimwenguni.
than he who is in the world. Speak word. Say, I silence sickness.
Zungumza, sema, ninapoomba kwa ajili ya mgonjwa, kwa jina la Yesu napisha umaskini.
In the name of Jesus, I silence poverty. Because the Bible says, he created us in his image.
Kwa maana Biblia inasema alituumba kwa mfano wake.
And he, God, he created by speaking.
Yeye Mungu aliumba kwa kuongea.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The sons of God are sleeping while the devil is taking over.
Wana wa Mungu oh, wamelala sana. Shetani anafanya kile anachotaka.
The sons of God are fighting each other while the devil is taking territories.
Wana wa Mungu wamekuwa wakipigana, wakati shetani anachukua mali zetu.
The sons of God are fighting each other while the devil is confusing our nation.
Wa Mungu wanavyopigana wao, lakini shetani anachanganya taifa.
I come with a verse in the volume of the books.
Kuja na sauti iliyoandikwa,
And I decree in the name of Jesus, your words will have power.
natamka neno la Mungu, maneno yake yatakuwa na nguvu.
We are going to pray for our nation.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa letu.
I'm telling us
Naambia,
that when you have the Spirit of God,
unapokuwa na Roho Mungu,
when you speak the word of God, it brings fruits.
unapoongea neno la Mungu linaleta matunda.
In our nation, we have men of God.
Katika taifa letu tunao watumishi wa Mungu.
I told God to deliver me from that.
Alimwambia Mungu, nikomboe kutokana na haya.
How can it happen?
Inaweza kutokeaje?
Me as a pastor,
Mimi kama mchungaji
I'm burying people every month.
niwe nazika watu kila mwezi.
How? Every month.
Kwa namna gani? Kwa namna gani? Kila mwezi, yaani kila mwezi nazika watu wawili,
If not one, I'm burying two people. And I'm serving God.
alafu namtumikia Mungu?
No.
Hapana.
I said, nikasema haitawezekana kwa kanisa langu.
Akasema haiwezekani,
I will not bury people in my church.
hawezi kuzika watu kanisa kila mwezi.
Every month, I told God, I will bury people over 70.
Mimi nilimwambia nitazika watu kuanzia miaka 70, kwa maana nilijua
Because I knew I'm the one with authority over these people.
mimi ndo mwenye mamlaka juu ya wale watu.
Hallelujah.
Haleluya!
When you have the Spirit of God, you are led by the Spirit.
Unapokuwa na Roho wa Mungu, unaongozwa na Roho.
Let me tell you this.
Nikwambie,
As young as you may think I am,
kama haijalishi unafikiria mimi mtu wa namna gani,
but I'm over 40 years.
ana miaka 40, ana miaka zaidi ya 40.
I told God in my bedroom.
Alimwambia Mungu akiwa chumbani kwake,
I used to be sick.
alikuwa ni mgonjwa sana,
My chest had a problem.
kifua chake kilikuwa kina shida kubwa.
And I was taken to witch doctors.
Alichukuliwa siku moja kwa waganga wa Kienyeji akapelekwa.
When I believed in Jesus, I told my wife, we will never take our children to hospital because they are sick.
Alipoamini katika Yesu, alimwambia mke wake, hatutawapeleka watoto wetu hospitali kwa sababu wanaumwa,
We will take them for checkup
tutawapeleka kwa ajili ya vipimo tu,
because of pressure. Pressure.
kwa sababu ya raha.
I told my wife, the devil will not force us to go to hospital.
Alimwambia mke wake, shetani hatatupeleka hospitali,
We will go for checkups
tutaenda kwa ajili ya vipimo, kwa sababu tunataka tu kufanyia uchunguzi.
because we want to be checked. Are you getting what I'm saying?
Je, unanielewa ninachosema?
As a son of God, you need to stand in your territory.
Kama mwana wa Mungu lazima usimame katika imani yako, na nakwambia kweli,
And I'm telling you the truth, without contradictions, God has been helping us.
bila hata ya kupepesa macho, Mungu amekuwa mwaminifu.
I have trained my children.
Niliwaambia watoto wangu,
I've trained them.
nimewafunza watoto wangu,
When one of them is sick,
mmoja wao anapoumwa
they lay their hands on another.
wanamwekea mkono, wanamwombea,
Whether I'm out or I'm in.
nipo au sipo.
Are you getting what I'm saying?
Jamani, mnanielewa ninachosema?
I took charge in my family.
Ninaenda kanisani na familia.
You can take charge in your area of weakness.
Unaweza ukatawala maeneo yenye magonjwa.
Maybe it is finances.
Inawezekana ni uchumi au magonjwa.
Maybe it's sickness. As a young minister, as a young,
Kama kiongozi nilivyo mimi mdogo, niko hapa kukuambia, inuka ndani ya roho yako, inuka ndani ya roho na ujiambie mwenyewe,
I'm here to tell you, rise up in your spirit. Rise up in your spirit and tell yourself, I'm the first millionaire in our family.
mimi ndiyo mkombozi wa familia.
If you don't preach prosperity in your church,
Usipofundisha mafanikio kanisa lako, mimi ninahubiri sana, ninahubiri mafanikio kanisani.
me, I preach. Me, I preach prosperity. You must tell yourself, I must help widows.
Lazima ujiambie, lazima niwasaidie wajane.
You may be a widow or a widower,
Unaweza kuwa mjane au ukawa
and you don't have money, and tell yourself, I am great
na ukawa una pesa. Jiambie mwenyewe, mimi ni mkuu, kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani ya roho yako.
because of the Spirit of God within your spirit. I'm saying you have the Spirit of God.
Nasema unaye Roho wa Bwana ndani yako, unaye Roho wa Bwana ndani yako.
I'm saying you have the Spirit of God. I'm saying you have the Spirit of God.
Nasema unaye Roho wa Bwana.
You will overcome every challenge, every demon against you.
Utashinda changamoto zote, mapepo yote dhidi yako utayashinda.
You will overcome. Every demon fighting you, you will overcome.
Mapepo yanayopambana na wewe utayashinda.
I'm saying you will overcome.
Nasema utashinda, utashinda nguvu zote kwa jina la Yesu.
You will overcome every power. In the name of Jesus. You have suffered enough.
Umeteseka, imetosha.
You must rise in your spirit and say enough is enough.
Lazima uinuke rohoni mwako na kusema imetosha.
I'm saying you must rise in your spirit and say enough is enough.
Lazima uinuke rohoni mwako useme imetosha.
My brothers, fathers, my uncles, my mothers, my sisters, if you don't rise up as a pastor, the devil will kill you.
Ndugu zangu, baba zangu, wajomba zangu, mama zangu, madada zangu, usipoinuka kama mchungaji, shetani anaweza kukuua.
Where I'm coming from, there was a girl of 10 years.
Napotokea kule, alikuwepo binti wa miaka 10, alikuwa ametumwa kanisani kutoka kwa mganga wa kienyeji.
She was sent in a church from the witch doctor. She was in that church for 1 year.
Alikuwa kwenye hilo kanisa mwaka mmoja.
And the pastor thought that she's a Sunday school child.
Mchungaji alidhani ni mtoto wa shule ya Jumapili.
She was sent by her parents
Alikuwa ametumwa na wazazi wake
to come and monitor the pastor
aje amfuatilie mchungaji ili amuue mchungaji.
and to kill the pastor. When the time came for pastor to be killed,
Wakati ukaja mchungaji ili auawe, mchungaji aliambiwa,
and she was told, the child was told,
yule binti alikuwa ameagizwa, ukienda kanisani leo, inua mkono wako, utakuwa na jiwe, jiwe lisiloonekana.
when you reach church today, lift your hand, you will have a stone, invisible stone. And the stone, when the pastor is preaching, throw it to the pastor,
Na lile jiwe, mchungaji akianza kuhubiri, mrushie yule mchungaji, mchungaji atakufa.
and the pastor will die. I'm saying a child of 10 years,
Mtoto wa miaka 10
he was trained into wickedness in a position of killing a pastor.
alikuwa amefundishwa haya katika hali ya uovu, katika nafasi ya kuua mchungaji.
And let me tell you, the
Nikwambie,
Said in the Sunday school, no, in the church, "I did not mean to kill pastor.
Akasema kanisani, sikumaanisha kumuua mchungaji, niliambiwa tu na mtu huyu na huyu nije nimrushie jiwe mchungaji, na aliulizwa, hatukuona unarusha jiwe.
I was told by so and so to come and throw a stone to pastor." And she was asked, "We did not see you throwing a stone." She said, "I threw a spiritual stone."
Akasema nilirusha jiwe la kiroho.
How many pastors are dying?
Wachungaji wangapi jamani wanakufa?
How many pastors are dying through accident?
Wachungaji wa kwanza wengi wanakufa na ajali.
How many pastors are dying of cancer?
Wachungaji wangapi wanakufa na kansa?
How many pastors are dying of malaria?
Wachungaji wangapi wanakufa na malaria?
A pastor, you die of malaria.
Ni mchungaji kabisa, unakufa na malaria.
I'm saying a pastor, you die because of malaria.
Jamani, mchungaji unakufa kwa ajili ya malaria.
Hapana.
Ah ah. Unakufa.
The pastor died.
Mchungaji alikufa,
He was buried.
alizikwa.